Tupende kushughulikia mazingira yetu, mambo yetu kwa msingi wa ukweli zaidi, msingi wa haki, msingi wa amani na msingi unaompendeza Mungu, kusudi tuweze kweli kudai kwamba sisi ni kisiwa cha amani. Katika yale yanayoendelea zama hizi katika nchi yetu, ninashauri tusithubutu kujiita kuwa ni kisiwa cha amani. Tusithubutu kujitanabaisha kama kisiwa cha amani. Tumwombe Mungu atubadilishe, atugeuze na atufanye kweli watu wanaoakisi amani yake. Tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze na kutuimarisha katika hilo. Katika somo la pili, Paulo Mtume akiwaandikia Wakorinto amesema haiwezekani mtu yeyote kuungama au kutamka kwamba Yesu ni Bwana bila kuongozwa, bila kuwezeshwa na Roho Mtakatifu.